Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna ubishani wa mtazamo katika mitandao ya kijamii ambapo inasemekana kwamba Diamond, unajua kuna maneno ambayo kwa ameyazungumza kuhusiana na ile caption aliyoandika Mbosso kwamba kwa nini unazunguka mbuyu na vitu kama hivyo, na Diamond akasema kwamba yeye ana magoma mengi sana ambayo ni ya Bongo Flava ambayo kiukweli ukiangalia yeye ni makubwa kuliko Power, au sio bana? Sasa alijisifia kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye ana ngoma kali ambazo hajafanya kolabo na mtu yoyote. Kumbuka Power naye pia Mbosso hajafanya kolabo na mtu yoyote, au sio bwana? Power. Kwa hiyo hapa ABIKUBANGA akajenga hoja kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaweza kuandika kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kinaashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kwa sababu ukiwa mnyonge bwana kwenye hii shughuli utakula wachuya, au sio bwana? Kila mtu akionekana kuvuta kamba upande wake, au sio bwana? Kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba sasa hivi kumekuwepo na vita kati ya, au sio, kati ya Diamond pamoja na Mbosso. Sasa tunaona ABIKUBANGA amekuja na hii mpya, au sio bwana? Amekuja na hii mpya ambayo kiukweli inaonekana kabisa kwamba imeweza kuleta msisimko mkubwa. Aliandika hivi ABIKUBANGA akasema kwamba kupitia ukurasa wake Instagram akaweka pale screenshot ya ngoma za Harmonize, afu chini akaandika caption kwamba ni baadhi ya ngoma za Konde zilizohit bila kufanya collab, don't swipe, kwamba usiswipe pembeni. Sasa ngoja nikutajie hizo listi za ngoma ambazo ABIKUBANGA amezitaja, ameziorodhesha kwamba ni ngoma ambazo alifanya Harmonize, kwamba zilizohit bila kufanya collab. Unaona? Sasa hapa kuna mgongano wa hoja. Hapa anazungumzia kwamba Diamond hana kolabo, hana nyimbo ambayo ni hit song bila kolabo. Unaona? Tutaenda huko. Aliandika Ticha Konde, Uno, Ujana, Ameloa, Kushoto Kulia, Single Again, Happy Birthday, Never Give Up, Furaha, Nitaubeba, Atarudi, Mama, Jeshi, Kwangwaru ya Magu ambayo aliimba baada ya kutoka Wasafi. Lakini pia tunaona Bedroom, Fall in Love, Sijalewa, Ayola, Anajikosha, Mpaka Kesho, Niteke, Sorry, Side Nigga, Yanga Bingwa, Hawaniwezi, Mtaje, au sio? Sasa kuna moja ama nyingine, tunaona hii ni listi ya ngoma ambazo alifanya Harmonize. Ukiangalia haraka haraka ni nyimbo ambazo kiukweli ni nyingi sana, kwa sababu ukiangalia ni 1, 2, 3, 4, 5, ni takriban kama nyimbo kama zaidi ya 20 hivi. Ngoma zaidi ya 20 ambazo Harmonize amefanya ambazo ni kali pasipo kufanya collab na mtu yoyote. Yani ni nyimbo ambazo ni hit song, zimehiti kuliko kufanya collab na mtu mwingine. Kwa hiyo unaona kabisa Harmonize anaingia katika miongoni mwa wasanii Tanzania ambao wanafanya kazi kali pasipo kufanya collab na wasanii wengine. Unaona, ukifananisha na Alikiba ni miongoni mwa wasanii walioleta tuzo hapa nchini pasipo kufanya collab. Alileta tuzo ya MTV hapa Tanzania pasipo kufanya collab na msanii yoyote. Tuzo hiyo ilikuwa inashindana vikali zaidi na Wizkid. Sasa tutoke kwa Alikiba turudi kwa Harmonize. Tunaona mashabiki wamekuja hapa, wanangu Konde Gang like hapa tujuani. Abi umekosea, ungezipanga vizuri tu. Single Again ya kwanza, mtaje ya pili. Baba au sio bwana? Yani atakiwa zipange vizuri kabisa. Alafu kuna Never Give Up. Ngoma nyingi sana ambazo kiukweli kama kuna Kushoto Kulia, kuna Never Give Up, Mtaji, Single Again. Hizo ni hit song ambazo wanazungumzia mashabiki kwamba ni ngoma ambazo ni zilihiti bila kufanya collab. Mwingine akasema Kushoto Kulia is the hit song. Ni hit song kiukweli. Mmoja akasema Jeshi, ile ngoma fulani hivi ya kibabe. Mmoja akasema Mtaje, mmoja akasema Jeshi, Never Give Up ilikuwa ni hatari. Mwingine akasema kwamba vibaya kweli Hamo ni mnoma sana. You, kuna nyimbo inaitwa You ya Harmonize, Iko vizuri. Mmoja akasema I miss you. Kuna nyimbo nyingine ya Harmonize ilikuwa ni kali sana. Alafu mmoja kaandika, alafu kuna Never Give Up, ni hatari. Never Give Up, yani hakuna kukata tamaa. Unajua hii ngoma ilizungumzia maisha ya Harmonize kipindi ambacho yuko Wasafi, akatoboa tu mbele ya Mkubwa na Tale, au sio bwana? Alipambana kiukweli, alianzia chini, yani ilielezea hisia kwamba ni msanii ambaye alianzia chini. Mmoja anasema wapo matatizo sizioni hapo. Kuna nyimbo inaitwa Matatizo, ngoma ilipendwa sana na hayati Magufuli. Lakini pia tunaona mmoja kaandika na wewe baba unahangaika. Mmoja kaandika dada yetu amekukumbusha umesahau ni mtaje is hit song. Mmoja mwambie aache kulala afanye mziki wa kimataifa. Mwingine anasema umesahau jeshi. Kwa hiyo tunaona hapa mashabiki nao wameamka, wakikumbuka magoma ambayo makali Harmonize ambayo aliwahi kuyadondosha miaka ya nyuma, na hayo magoma bwana hajashirikiana na mtu yoyote, yani hajashirikiana na raia yoyote, kwamba ngoma hizi hazikwenda hewani kwa nguvu nyingine zaidi ya jeshi mwenyewe Konde. Kwa hiyo ni kama anasema kwamba hakuna msanii Tanzania ambaye amefanya solo song kama Harmonize ambazo zimemfanya awe pale kileleni, au sio bana? Lakini pia yeye mwenyewe aliandika ni baadhi ya ngoma za Konde zilizohiti bila kufanya collab. Kwa maana yake hizi ni baadhi. Kama nyingine ambayo unaifahamu basi unaweza ukaiweka pale kwenye upande wa comment section, unielezee ni ngoma gani ambayo unahisi ukiacha mbali hizo niweza kutajia sasa, ambazo labda nirudie tena. Kuna Teacher Konde, kuna ngoma Uno, Ujana, Ameloa, Kushoto Kulia, Single Again, Happy Birthday, Never Give Up, Furaha, Nitaubeba, Atarudi, Mama, Jeshi, Kwa Ngwaru ya Magu, Bedroom, Fall in Love, Sijalewa, Ayola, Anajikosha, Mpaka Kesho, Niteke, Sorry, Side Nigga, Yanga Bingwa, Bingwa, Hawaniwezi, Mtaje. Kwa hiyo hizo ngoma ni baadhi ya ngoma ambazo Harmonize amefanya bila kumshirikisha mtu. Ndio ngoma ambazo kiukweli zinamdefine Harmonize kama Konde kwa miongoni mwa wasanii ambao kiukweli mwenye kipaji kikubwa sana. Kwa wanaweza kufanya vizuri hata pasipo kufanya kolabo na wasanii wengine. Sasa sipati picha kama angekuwa anapata na connection kama Diamond kufanya kolabo na wasanii wakubwa barani Afrika na duniani, sijui ingekuwaje, kwa sababu kufanya kazi tu na Rema Ruga tunaona akapata connection mbali, au sio bwana? Akafanya show Marekani, alifanya tour pale Marekani, kiukweli alifanya vizuri sana. Unalipa kuzungumza kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.